Mtu akitoa t-shirt, akitoa sijui nini, kanga, akitoa pesa, au sio?
Fedha, yeah. Ndio, ndio,
Ambayo anasema nichague mimi jamani, si ndio?
ndio, ndio,
Hiyo ni rushwa.
ni sahihi,
Kuna mtu ametuma ujumbe hapa.
ndio, ndio.
Amesema mbona baiskeli zimezagaa huko mtaani huko ambazo zina kama vile ni promotion pia. Hiyo sio rushwa?
Kwa tathmini na research tulioifanya kama Anti-Corruption Voices Foundation, tumegundua kabisa kwamba zile baiskeli ambazo zipo hazijatolewa kwa kila mtu, na ndio maana mimi Ezekiel sina, wewe Bukuku hauna, hauna, najua hauna.
Unajuaje sina?
Najua hauna. Kwa hiyo zile baiskeli zimetoka kwa watendaji wa chama husika, kuanzia ngazi ya chini kabisa, ile wanaita ngazi ya shina, mpaka ngazi ya juu.
Wakanijaji sana. Ndio.
Kwa hiyo labda ni chama sisi kwa upande wetu tumeona kwamba ni chama imetoa vitendea kazi kwa watumishi wake waweze kurahisisha shughuli za kiuendeshaji wa kampeni au utaratibu wa chama katika ngazi husika. Kwa hiyo 100% nataka niwahakikishie Watanzania kwamba ile haikuwa ni rushwa, na ndio maana mmeona pia kwamba zimetolewa kabla ya mchakato wa uchaguzi kuanza. Kwa hiyo na vyama vingine hata vya siasa wangeweza kufanya hivyo, na ndio maana pia utaona kwa mfano, nitoe tu mfano wa chama cha Chaumma, unaona imejibrand vizuri tu na yenyewe kwamba wakati unapeleka bidhaa yako sokoni lazima uibrand.
Ndio.
Sasa huwezi kusema leo kipindi chetu cha Big City, si ndio?
Yes.
Ni nani anayeibeba? Kwa hiyo kuna Mjini FM. Kwa hiyo chama, and then lazima uonyeshe bidhaa yako. Sasa bidhaa yangu ni hii. Ehe. Kwa hiyo mimi nachoweza kuwasihi Watanzania waondokane na hiyo notion ya kwamba zile baiskeli wanazoziona ni rushwa. Sio rushwa. Chama kile kimeelekeza vitendea kazi kwa watendaji wake kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu.
Sio tu random random tu zimeenda tu.
Hapana, haizienda kwa kila mtu.
Ndio maana sijapata.
Na ndio maana Watanzania milioni 37 ndio watakaenda kupiga kura. Watanzania milioni 37 hawajapewa hongo ya baiskeli, rushwa ya baiskeli, wala katika watu milioni 37 nadhani ni wachache sana waliopata hizo baiskeli ama ni watendaji wa vile vyama.
Sawa.
Yeah.